Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo na kukaribisha katika kipindi cha Sifa kikikujia moja kwa moja toka stesheni ya Hope Channel. Unatazama kipindi hiki nchini Kenya, vile vile nchini Tanzania. Kabla sijaenda mbali, naomba kwamba uweze kunikubali nimshirikishe mwenzangu ambaye tumeshirikiana pamoja naye kukuandalia kipindi hiki. Kila siku tunajadiliana mawili matatu, tunaandaa kipindi hiki pamoja, na amekuwa mwenye manufaa katika kipindi cha Sifa, si mwingine bali ni Bi Aniva. Aniva, karibu sana.
Shukrani sana rafiki, afya yako?
Na mimi mzima, wanasema hivyo kule kwetu Kenya, natafuta Kiswahili cha huku Tanzania. Buheri wa afya, nashukuru
Buheri wa afya uko pwani,
kwa pwani. Hapa
sisi ku bara huko tunasema wazima wa afya, wazima kabisa.
wazima. Asante sana. Naomba Aniva, kabla tuende mbali, naomba kwamba yule mwelekezi wetu aweze kunisaidia kwa sababu ya usalama wangu mimi hapa katika studio.
Haya, kulikoni?
Tuna wale wanaitwa mabouncer. Kama wanaweza nitumia wawili watatu, manake Esther hapa anatishia maisha yangu. Haya, karibu sana, nafurahi sana kwa sababu tunaungana naye Esther na wenzake hapa, lakini kabla hatujawatambulisha, nikukaribishe uweze kumjulia hali mtazamaji.
Amina. Sisi tuko salama kabisa na bila shaka mtazamaji umeendelea kwa pamoja nasi, na kama tulivyokuahidi wiki iliyopita kwamba tunaingia jikoni kupika, tunaingia huko ili kukuandalia vitu vizuri. Na ukaribia tena siku ya leo katika wasaa huu wa kipindi cha Sifa, tusifu na tuabudu. Zaidi ya yote tubarikiwe pamoja nawe. Mimi naitwa Aniva Mongola na uendelea kubarikiwa sana.
Mimi naitwa Chacha, na kama tulivyosema hapo awali katika vipindi vingine, kipindi cha Sifa tunashirikiana tukiwa watatu, mimi pamoja na Aniva tunakiendesha, lakini hapo mwanzoni kabla hatujaenda mbali tunamshirikisha mwenzetu ambaye amebarikiwa na talanta, anamtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya ushairi. Aniva atatuletea mwenzetu aweze kutubariki na shairi.
Daniel Mgopa kwa kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia atatubariki siku ya leo katika mashairi. Halafu tukirejea tutaendelea kubarikiwa zaidi pamoja nawe. Usiondoke tafadhali.
Atatembea kama kutambaa alianza, acha mtoto achomwe na mwiba ili atoe funza. Ni mambo machache ningependa kukujuza, vumilia tu hata yakikuumiza. Kwanza tuache dhambi tumrudie Bwana, usiondoke burebure jua litakapozama. Hakikisha umepata uzoefu leo kuliko jana, akili imefunguka na unaona kwa mapana. Pili, usimsemee jirani yako uongo ukamtia jeraha na kumpa chongo. Tatu, usipende maringo wala madoido. Kwa mafundisho zaidi mpigie mchungaji Singo. Nne, ikumbuke Sabato na uitakase kama alivyo mzee wa kanisa Lusaka Manase. Waheshimu wazazi na viongozi, usiwadharau ukajuta na kuleta majonzi. Leo nimesikia hadithi ya mwanamke aliyeshika pindo, mguso wake wa pekee ukawa na mshindo, mateso alopata yakafikia ukingo. Hili linadhihirisha nguvu ya Mungu wala siyo isidingo. Kwa imani alokuwa nayo alisonga, alichoka kugubikwa na majanga, alitaka afanane na mtoto mchanga, hivyo alijifunga mkanda, akuogopa umati ulokuwa mbele yake. Alitia nia kichwani mwake, angepambana mpaka Yesu ampate ili apate hitaji lake. Alijua saa ya ukombozi wake imefika, kupata uponyaji na baraka, kunyeshewa mvua ya masika ili aweze kuneemeka. Mwanamke huyu alipata uzoefu, alishuhudia utukufu kwa moyo mkunjufu, alishangilia kama mkandala lufufu, Kama Zakayo alivyokwea juu ya mti, ndivyo atakavyopewa kiti katika nchi mpya na milki inayotiririka maziwa badala ya siki. Zakayo alitaka kumwona Bwana, japo alikuwa mfupi, alipambana mpaka siku moja walipokutana. Hivyo hakuna kinachoshindikana.
Asante Daniel Mgopa kwa shairi hilo zuri sana ambalo limetupelekea katika tafakari siku ya leo. Na hapo sasa ndo tunaanza rasmi kipindi hiki cha Sifa siku ya leo. Hakikisha na keti hapo, na bila shaka haujawa mchoyo, umemwalika rafiki mmoja, na kama leo uko peke yako, hakikisha wakati mwingine unaalika rafiki mwingine kwa ajili ya kushiriki baraka za sifa katika wasaa huu mzuri kabisa siku ya leo.
Asante sana Aniva, naomba kwamba kwa sababu ya muda waimbaji hawa wanajua ni wakongwe, wamebobea katika masuala ya muziki, na kwa sababu kando na kwaya hii wanaimba kwingine tutakuwa tu tunawachokora kidogo baadaye, tutazungumza na wao, lakini
Naam. Kidogo. Sisi Waswahili tunasema anaua ndege wawili kwa jiwe moja.
hawa wanaua ndege wawili, hata watatu wanaweza wakawaua, manake watu wako hapo wakutishia tishia.
Kwa kweli.
Wacha tuwape nafasi na fursa hii wakubariki na nyimbo zao za utangulizi. Tutarejea baadaye, mimi pamoja na Aniva tuweze kupeleka katika pumziko fupi. Usiende mbali.
Umtazame msalabani, kwa dhambi zangu nawe alikufa, katutoa toka utumwani, katuweka huru milele.
Tazama Yesu tu msalabani, huondoa dhambi, hutuweka huru. Kwa rehema zake tunaokolewa, tunapata uzima bure. Kumtazama Yesu tu msalabani, huondoa dhambi, hutuweka huru. Kwa rehema zake tunaokolewa, tunapata uzima bure.
Yeye ndiye rafiki wa kweli, wa kujitoa kwa ajili yetu. Hakuna mwingine kama Yesu, kujitoa kufa
Yesu tu msalabani, huondoa dhambi, hutuweka huru. Kwa rehema zake tunaokolewa, tunapata uzima bure. Kando ya bahari ya kioo, kwenye maskani ya wateule, kando ya mito ya utulivu, kwenye maji ya uzima, kando ya mito ya utulivu, kwenye maji ya uzima, wateule watakutana pale mwisho wa masumbuko yote, ya kale yote tutasahau, tazama yatakuwa mapya. Wateule watakutana pale mwisho wa masumbuko yote, ya kale yote tutasahau, tazama yatakuwa mapya. Hakutakuwa maombolezo, nyimbo za ushindi tutaimba. Tukitawala na Bwana Yesu, ni furaha ng'ambo ya mto. Tukitawala na Bwana Yesu, ni furaha ng'ambo ya mto. Wateule watakutana pale mwisho wa masumbuko yote, ya kale yote tutasahau, tazama yatakuwa mapya. Wateule watakutana pale mwisho wa masumbuko yote, ya kale yote tutasahau, Kuwa mapya. Ya kale yote tutasahau, tazama yatakuwa mapya. Ya kale yote tutasahau, tazama yatakuwa mapya. Nimetikiswa tikiswa, nimeyumbishwa yumbishwa, majaribu mengi yamenisonga. Niko kati ya mbingu na nchi, ninaning'inia, sina hata pa kushika. Mungu wangu, Mungu wangu, nishike mkono, niokoe nisianguke, nisizame dhambini. Wewe ni Alfa Omega, mwanzo na mwisho, Mungu wa viumbe vyote, tumaini la ulimwengu, kimbilio la wenye dhambi, msaada karibu kwa waliosetwa na majeraha ya dhambi. Unishike mkono, uniongoze kushinda dhambi. Wewe ni Alfa Omega, mwanzo na mwisho, Mungu wa viumbe vyote, tumaini la ulimwengu, kimbilio la wenye dhambi, msaada karibu kwa waliosetwa na majeraha ya dhambi. Unishike mkono, uniongoze kushinda dhambi. Maadui pande zote kama simba awindaye wanatafuta kuniangamiza. Nipo kati ya msitu, sina pa kukimbilia, wewe ndiwe msaada. Bwana wangu, Bwana wangu, ninakuhitaji, sina hofu nikiwa nawe, kwa imani nitashinda. Wewe ni Alfa Omega, mwanzo na mwisho, Mungu wa viumbe vyote, tumaini la ulimwengu, kimbilio la wenye dhambi, msaada karibu kwa waliosetwa na majeraha ya dhambi. Unishike mkono, uniongoze kushinda dhambi. Wewe ni Alfa Omega, mwanzo na mwisho, Mungu wa viumbe vyote, tumaini la ulimwengu, kimbilio la wenye dhambi, msaada karibu kwa waliosetwa na majeraha ya dhambi. Unishike mkono, uniongoze kushinda dhambi. Wewe ni Alfa Omega, mwanzo na mwisho, Mungu wa viumbe vyote, tumaini la ulimwengu, kimbilio la wenye dhambi, msaada karibu kwa waliosetwa na majeraha ya dhambi. Unishike mkono, uniongoze kushinda dhambi.
Siyo nyumbani wala hatuna makao ya kudumu. Jambo hili latupa faraja, kuna makao mazuri tayari kwa walioshinda dhambi. Dunia hii siyo nyumbani wala hatuna makao ya kudumu. Jambo hili latupa faraja, kuna makao mazuri tayari kwa walioshinda dhambi. Je, uko tayari, tayari, tayari kuihama dunia ya dhambi? Je, umejiandaa kuishi kifahari? Kila mtu atapewa nyumba yake ya kifalme. Sahihisha mambo yako, usikosekane pale. Je, uko tayari, tayari, tayari kuihama dunia ya dhambi? Je, umejiandaa kuishi kifahari? Kila mtu atapewa nyumba yake ya kifalme. Sahihisha mambo yako, usikosekane pale. Mji wa raha, mji wa heri, Sayuni makao yao wateule. Ningelikuwa nayo mabawa, ningeruka kama ndege, nipumzike kwenye mji wa dhahabu. Mji wa raha, mji wa heri, Sayuni makao yao wateule. Ningelikuwa nayo mabawa, ningeruka kama ndege, nipumzike kwenye mji wa dhahabu. Je, uko tayari, tayari, tayari kuihama dunia ya dhambi? Je, umejiandaa kuishi kifahari? Kila mtu atapewa nyumba yake ya kifalme. Sahihisha mambo yako, usikosekane pale. Je, uko tayari, tayari, tayari kuihama dunia ya dhambi? Je, umejiandaa kuishi kifahari? Kila mtu atapewa nyumba yake ya kifalme. Sahihisha mambo yako, usikosekane pale.
Tumaini langu ni Yesu tu, tegemeo langu ni Kristo tu.
Majaribu yanaponisonga, yeye pekee ndiye salama yangu.
Tumaini langu ni Yesu tu, tegemeo langu ni Kristo tu. Majaribu yanaponisonga, yeye pekee ndiye salama yangu.
Yesu ndiye kimbilio langu, ni kitu gani kitanipa hofu? Je, ni dhiki, njaa, ni mauti? Siogopi kamwe nikiwa naye, nikiwa naye. Yesu ndiye kimbilio langu, ni kitu gani kitanipa hofu? Je, ni dhiki, njaa, ni mauti? Siogopi kamwe nikiwa naye, nikiwa naye.
Yeye ndiye mwamba wa uzima, yeye pekee ameshinda kaburi.
Ni hofu
Ni hofu nini, ogope nini? Nitashinda yote kwa jina lake.
Yesu ndiye kimbilio langu, ni kitu gani kitanipa hofu? Je, ni dhiki, njaa, ni mauti? Siogopi kamwe nikiwa naye, nikiwa naye. Yesu ndiye kimbilio langu, ni kitu gani kitanipa hofu? Je, ni dhiki, njaa, ni mauti? Siogopi kamwe nikiwa naye, nikiwa naye.
Mtazamaji, na wataarifu tu hawa kwamba waweze kulegeza sura kidogo. Asante sana, wamekubariki kwa nyimbo hizo chache za utangulizi. Tunapumzika kidogo, mimi pamoja na Aniva tutarejea baadaye tukuingize katika sehemu ya pili. Usiende mbali.
Tuimbe sifa. Tuimbe sifa.
Mtazamaji, Baada ya pumziko hilo fupi, tena ni kukaribishe katika sehemu ya pili. Tuna waimbaji hapa ambao wametubariki katika sehemu ya kwanza. Naomba kwamba katika sehemu hii ya pili uweze kuturuhusu tuweze kuwafahamu wao ni akina nani, wanatokea wapi. Manake nimeona hata katika sehemu ya kwanza walikuwa wananiangalia na macho makali, wananiuliza ni inakuwa kuwaje basi haujatutambulisha. Kwa sababu ni marafiki zangu, sitaki tukosane. Huenda wakanizuia mimi kurudi Kenya, ama huenda wakanizuia kuja Tanzania, na mimi napenda Tanzania, tayari nimekuwa mwenyeji.
Kwa kweli. Haina neno, usijali, nitakulinda.
Utanilinda? Hebu nilinde kuanzia hivi sasa.
Nitakulinda. Na mtazamaji, kama tulivyokujuza hapo awali, tunao marafiki hapa studio siku ya leo ambao kwa muda wa thamani pia wameutenga kwa ajili ya kukubariki na tukibarikiwa pamoja katika kipindi hiki cha Sifa. Kwa historia tu kidogo, marafiki hawa wanaitwa New Kings Biblos. Majina kidogo naidi utafuta kidogo kamusi alafu imeze.
Kings Biblos. Watatuambia, usijali, kuna nafasi ambao watazungumza.
Lazima baadaye watoe maelezo yaliyoshiba na kujitosheleza. Walianza uimbaji mwaka 2011 wakiwa waimbaji mpaka sasa takriban 18 na wamefanikiwa kufanya matoleo wakiwa na album moja. Naam, wameendelea kubarikiwa hivyo na wanatamani kushiriki pamoja nawe kama katika mikutano ya Injili kupitia makanisani na sehemu mbalimbali. Unaweza kuwatafuta kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la New Kings Biblos kupitia katika kurasa za Instagram na Facebook pamoja na YouTube. Utawapata huko na mkabarikiwa sana na zaidi. Sisi tayari tumeshabarikiwa hapa studio, na wewe ukiwaalika wakati mwingine sio mbaya, itakuwa heri
Asante sana marafiki zangu popote pale mlipo, majirani, ninawaalika hapa tuweze kusherehekea wanapotubariki na nyimbo chache ambazo zimesalia, tuweze kupeana tu salamu za kimbingu mbingu tunapojiandaa kuweza kuurithi ufalme, manake tutaurithi.
kwa kweli.
Mimi nitaurithi Aniva, sijui wewe mpango wako ni upi?
Amen. Lazima kuna vitu ambavyo lazima ufanye, kila unalofanya jitihada zote wekeza hapo. Masipoenda mbinguni naenda wapi tena? Tutakutana huko huko.
Asante sana, wacha watupe nyimbo zao nne, baadaye kidogo tutasemezana na wao, alafu watatufungia na wimbo mmoja.
Naam.
Aniva, sio Anita, Aniva.
Karibu na wewe Mungu wangu, chini ya msalaba wako nipumzike, niimbe wimbo wa sifa zako, nitukuze wema pendo lako siku zote. Karibu nawe, karibu nawe, kwa kamba za upendo wako nivute, nishike nisianguke dhambini. Roho wako aniongoze daima. Karibu nawe, karibu nawe, kwa kamba za upendo wako nivute, nishike nisianguke dhambini. Roho wako aniongoze daima. Katika safari niongoze, unionyeshe njia ya kwenda mbinguni. Majaribu yanaponisonga, tuma Roho wako aniongoze.
Nishinde. Karibu nawe, karibu nawe, kwa kamba za upendo wako nivute, nishike nisianguke dhambini. Roho wako aniongoze daima. Karibu nawe, karibu nawe, kwa kamba za upendo wako nivute, nishike nisianguke dhambini. Roho wako aniongoze daima. Roho wako aniongoze daima. Roho wako aniongoze daima. Mimi ni kiumbe dhaifu, siwezi kitu pasipo wewe. Nitasimamaje mbele zako? Sifai kulitamka jina lako. Naomba unipe nguvu ili nifae mbele zako. Naomba unipe nguvu ili nifae mbele zako. Kama Danieli tunduni mwa simba, tuma malaika wanizingire kote. Nipe ujasiri kama wa Daudi, nipe uvumilivu kama wa Musa. Nisiwe na hofu tena, nisiogope kitu, nisimame imara katika neno lako. Kama Danieli tunduni mwa simba, tuma malaika wanizingire kote. Nipe ujasiri kama wa Daudi, nipe uvumilivu kama wa Musa. Nisiwe na hofu tena, nisiogope kitu, nisimame imara katika neno lako. Ulimchagua kijana mchunga kondoo wa Yese, ukamfanya kuwa mfalme, mfalme wa taifa la Israeli. Vyote vyawezekana kwako, wewe ndiwe mwanzo na mwisho. Vyote vyawezekana kwako, wewe ndiwe mwanzo na mwisho. Kama Danieli tunduni mwa simba, tuma malaika wanizingire kote. Nipe ujasiri kama wa Daudi, nipe uvumilivu kama wa Musa. Nisiwe na hofu tena, nisiogope kitu, nisimame imara katika neno lako. Kama Danieli tunduni mwa simba, tuma malaika wanizingire kote. Nipe ujasiri kama wa Daudi, nipe uvumilivu kama wa Musa. Nisiwe na hofu tena, nisiogope kitu, nisimame imara katika neno lako. Kama Danieli tunduni mwa simba, tuma malaika wanizingire kote. Nipe ujasiri kama wa Daudi, nipe uvumilivu kama wa Musa. Nisiwe na hofu tena, Nisiogope kitu, nisimame imara katika neno lako. Kama Danieli tunduni mwa simba, tuma malaika wanizingire kote. Nipe ujasiri kama wa Daudi, nipe uvumilivu kama wa Musa. Nisiwe na hofu tena, nisiogope kitu, nisimame imara katika neno lako.
Maisha ya mwanadamu yamejaa huzuni,
kila siku mahangaiko, hakuna amani. Leo yupo, kesho hayupo, arudi mavumbini. Kila siku mahangaiko, hakuna amani. Leo yupo, kesho hayupo, arudi mavumbini. Najua nitapolala, nitarudi mavumbini, nikingoja sauti siku ya mwisho. Parapanda ikilia, kuamsha walolala, kumlaki Bwana juu angani, angani. Najua nitapolala, nitarudi mavumbini, nikingoja sauti siku ya mwisho. Parapanda ikilia, kuamsha walolala, kumlaki Bwana juu angani, angani.
Naomba nikumbushe kuhesabu siku zangu,
nitapolala nilale kwako katika tumaini. Ujaporudi nami niwepo kundi la wateule. Nitapolala nilale kwako katika tumaini. Ujaporudi nami niwepo kundi la wateule. Najua nitapolala nitarudi mavumbini, nikingoja sauti siku ya mwisho. Parapanda ikilia, kuamsha walolala, kumlaki Bwana juu angani, angani. Najua nitapolala nitarudi mavumbini, nikingoja sauti siku ya mwisho. Parapanda ikilia, kuamsha walolala, kumlaki Bwana juu angani, angani. Najua nitapolala nitarudi mavumbini, nikingoja sauti siku ya mwisho. Parapanda ikilia, kuamsha walolala, kumlaki Bwana juu angani, angani. Tuliunganishwa mwili mmoja wa Kristo. Kwa nini wadai wewe wa Apolo na yule wa Kefa? Utengano Gharimu, mwisho wa yote tukose uzima, sote mwili moja. Amchukiaye ndugu yake anamchukiza Kristo. Fanya matengenezo. Tazama inapendeza, ndugu wawe pamoja, sote mwili wa Kristo, watoto wa Mungu, katika meza ya Bwana, mkate uwe moja, divai damu ya Yesu, mnyweni pamoja, fungueni mioyo yenu mkampokee Kristo, mkampokee Kristo. Tulitenganishwa na ukuta na kujiona tu wa thamani, fanya matengenezo. Tazama inapendeza, ndugu wawe pamoja, sote mwili wa Kristo, watoto wa Mungu, katika meza ya Bwana, mkate uwe moja, divai damu ya Yesu, mnyweni pamoja, fungueni mioyo yenu mkampokee Kristo, mkampokee Kristo. Tulitenganishwa na ukuta na kujiona tu wa thamani, fanya matengenezo. Tuliunganishwa tuwe pamoja na Kristo, anayekataa anashirika shirika na Yesu. Oh. Vunja ukuta, ondoa chuki, mpende jirani kama nafsi yako, tujamii moja. Amchukiaye ndugu yake anamchukiza Kristo. Fanya matengenezo. Tazama inapendeza, ndugu wawe pamoja, sote mwili wa Kristo, watoto wa Mungu, katika meza ya Bwana, mkate uwe moja, divai damu ya Yesu, mnyweni pamoja, fungueni mioyo yenu mkampokee Kristo, mkampokee Kristo. Tulitenganishwa na ukuta na kujiona tu wa thamani, fanya matengenezo. Tazama inapendeza, ndugu wawe pamoja, sote mwili wa Kristo, watoto wa Mungu, katika meza ya Bwana, mkate uwe moja, divai damu ya Yesu, mnyweni pamoja, fungueni mioyo yenu mkampokee Kristo, mkampokee Kristo. Tulitenganishwa na ukuta na kujiona tu wa thamani, fanya matengenezo.
Naamini kwamba saa nzima ambayo tumekuwa pamoja na waimbaji hawa wametubariki kwa njia ya kipekee. Kabla tuweze kuwakubalia waweze kuondoka, nataka nimwalike Aniva aweze kutuongoza katika sehemu fupi ya mahojiano, kisha baadaye waimbaji hawa watatubariki na wimbo mmoja tunapotamatisha kipindi chetu siku hii ya leo.
Naam.
Aniva.
Naam, tunamwalika mmoja kati ya waimbaji wa kikundi hiki, Dada Mariam. Wakati akija ujiandae kabisa tuambie New Kings Biblos. Kulikoni lugha za ughaibuni, tunasema lugha zinazopanda meli na ndege. Ukaribie sana Dada Mariam.
Anaweza songea ama aketi pale, sijui aketi pale ni sawa.
Aketi tu hapo atatubariki tu bila shaka.
Aha.
Asante. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili jina. Kila mtu anapolisikia anaona kama ni jina tofauti, lakini ni jina rahisi na jepesi, lakini ni tamu hata kwa kusikia. New maana yake ni mpya. Kings ni mfalme. Biblos ni Biblia. Sasa ukiunganisha utasema Biblia mpya ya kifalme. Sasa sisi ni
Oh.
Aha.
waimbaji wa Biblia mpya ya kifalme. Yaani hilo jina aliyelileta
Okay.
Aha.
lilikuwa likimfurahisha.
Aha.
Sasa tumesema kwamba hii New Kings Biblos iko katika awamu mbili kwenye historia.
Aha.
Mwanzilishi alikuwa ni mwalimu wetu marehemu. Baadaye mwaka huu tukaona ni bora tukiendeleze kile kikundi.
Kwa sababu zile njozi alizokuwa nazo mwalimu tulistop kidogo hapo katikati, lakini tukaona ili tuendelee kumwenzi tukiendeleze kikundi. Ndio maana tukaweka New. Ile ya kwanza ilikuwa inaitwa Kings Biblos.
Kweli.
Okay.
Hii inaitwa New Kings Biblos. Asante.
Jina la mwalimu ni nani tafadhali?
Asante sana.
Mwalimu wetu alikuwa anaitwa Mwalimu Samsoni Nyakonda Kibaso.
Okay.
Asante sana, asante sana kwa maelezo hayo. Ninyi mnaimba katika kikundi hiki na vile vile katika kikundi cha Kurasini. Kama wewe nimeona umeimba nyimbo nyingi tu. Sijui moja, wacha nione kama nitakumbuka. Samaritan?
Ndio.
Uliimba Samaritan na gani nyingine?
Mbinguni.
Mbinguni. Kuna huyu dada ambaye mnakaribiana naye ameimba wimbo gani?
Msalaba. Kwenye njia.
Kwenye njia na gani nyingine ambayo imevuma?
Hiyo imevuma.
Hiyo imevuma. Kuna wengi tu hawa, huyu kaka naona kuna sura nyingi tu. Huyu sitasema mambo yake manake huyu ni hatari kwa usalama.
Okay.
Nawashukuru sana. Wacha niulize tu swali pengine kwa ufupi. Mnafanikiwa vipi? Kuna Kurasini huku, alafu kuna Kings Biblos. Mimi nilijua kama Kings Biblos, sasa leo najifunza New Kings Biblos.
New.
Mnafanikiwa vipi?
Yaani tunawezaje kumanage Kurasini na Kings?
Vikundi vyote viwili.
Kitu ukiamua unaweza kufanya. Sisi ni wapenzi wa kuimba. Yaani ukipenda kitu unaweza kufanya. Mafanikio yetu yanatokana na kupenda.
Okay.
Nawapa pongezi kwa hilo. Aniva, najua sehemu hii ilikuwa yako, lakini tu kwa sababu ambazo singeweza kuepuka, naomba uniruhusu tu tena swali moja.
Uwe na amani. Uwe na amani.
Swali moja la mwisho. Mmemzungumzia marehemu Mwalimu Kebaso. Hebu zungumzia wakati huo mwalimu alipoondoka, iliwaathiri kivipi? Pengine kwa ufupi tu.
Kama baba kwenye nyumba, mimi nakosaga ujasiri.
It's okay.
Mwalimu Kibaso kwetu alikuwa kama baba, kama babu, kama kijana. Kuna wakati alikuwa anaweza kufanya kama kijana, kuna wakati alikuwa anasimama kama mwalimu, kuna wakati alikuwa anasimama kama mshauri wetu. Alikuwa ni mtu ambaye siwezi kusema, yani ni mtu mkubwa katika kwaya ya Kurasini, kwa sababu tangu mwanzo kwaya ilipoanza mpaka sasa, na hasa kwa sisi ambao tulikuwa waimbaji, tulikuwa karibu naye, na ndio maana kuna wakati mwingine inatulia ugumu sana mtu kama Mariam, unamuona kama hivyo anashindwa kuficha hisia zake, na ni wengi, kwa sababu mwalimu alitusogeza kama moja ya familia yake sana katika kitu ambacho alikuwa anaipenda.
Okay.
Ukimuuliza muda wote hata anakuambia damu yake ni Kurasini, maisha yake ni Kurasini, uimbaji, watoto wake. Na hata kauli ya mwisho ambayo alitutumia message kwenye WhatsApp alisema, kwaherini, lakini msije mkagombana na ninawapenda. Hiyo ndo kauli yake alituachia, na bado tunampenda, na ndio maana tumeona tuendeleze hiki ambacho mnakiona kwa sasa, ila tunashukuru Mungu anatutia nguvu katika hili.
Amen. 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 Amen.
Kweli kabisa, najua kuondoka kwa mwalimu kuliathiri wengi.
Yeah.
Sisi Kenya tulishirikiana naye, nakumbuka wakati mmoja nilipokuja Tanzania pale katika uwanja wa kitaifa, ile ilikuwa inaitwa Extravaganza, na ilikuwa ushirikiano ambao naukumbuka mpaka wa leo, lakini tunamsherekea.
Sawa sawa. Amen. Amen.
Tunamsherekea manake licha ya kwamba Mwenyezi Mungu alikubali akapumzika, ameacha historia na kumbukumbu.
Nyakati nyingi ambazo tunapata nafasi ya kuishi duniani, kila mmoja akifanya kile ambacho Mungu amekiweka kama kusudi kwenye maisha. Tunapoendelea kuwa hai, unafanya sehemu yako, na unapoondoka unaacha alama kwa maisha uliyoacha nyuma, na wanajifunza yale ambayo uliyaacha. Lakini uhalisia wa maisha ni kwamba liko tumaini ng'ambo ya mto. Asubuhi iliyo njema tutaona wapendwa wetu waliotangulia na tutaimba nao tena kwa furaha. Ni mapito ya dunia, jambo la msingi kuendelea kuwa katika imani na kuchagua uwe katika upande upi asubuhi njema itakapofika. Naam.
Asante. Wote tumezidiwa na hisia, hivyo basi hatutaenda mbali zaidi ya tulipofika leo hii. Naomba kwamba uweze kukubali kwamba mimi pamoja na Aniva tuweze kufunganya virago vyetu, tukutane wiki ijayo. Bado tuna kwaya nyingine nzuri ambayo tutawaandalia.
Yes, kabisa. Kabisa.
Wacha nikuachie uweze Tamatisha.
Asante sana mtazamaji, tulikuwa na marafiki hawa waimbaji New Kings Biblos kutoka hawa ni watoto wa Kurasini kiuhalisia, na wanatoka hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Wamekubariki siku ya leo katika kipindi cha Sifa, na bila shaka tunaamini umebarikiwa na muda wako ulioutenga haujaenda bure. Tukualike tena wiki ijayo, uendelee kutufuatilia na kubarikiwa zaidi. Mimi naitwa Niva Mongola, na Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza kawe salama.
Marafiki ninawaalika na hata majirani, sikilizeni. Karamu imeandaliwa, ukumbi wake uko juu angani. Wapambaji ni malaika, wametangulia kuandaa, wamevikwa mavazi meupe wakiwa na Yesu. Kazi yangu ikiisha duniani, nitapopaa juu mbinguni, tukikutana kwenye meza ya fahari, tukiimba na Bwana Yesu. Marafiki, majirani, tukutane, salamu za kimbingu mbingu. Alfajiri si ya kufananishwa kamwe, huzuni zetu zitakoma. Kazi yangu ikiisha duniani, nitapopaa juu mbinguni, tukikutana kwenye meza ya fahari, tukiimba na Bwana Yesu. Marafiki, majirani, tukutane, salamu za kimbingu mbingu. Alfajiri si ya kufananishwa kamwe, huzuni zetu zitakoma. Tusipoonana duniani, tujue siku moja tutaonana, hatutatengana tena, hapo ni mwisho milele milele. Piga vita, vita vizuri, ukisubiri taji yako, tukutane katika ukumbi ulio angani. Kazi yangu ikiisha duniani, nitapopaa juu mbinguni, tukikutana kwenye meza ya fahari, tukiimba na Bwana Yesu. Marafiki, majirani, tukutane, salamu za kimbingu mbingu. Alfajiri si ya kufananishwa kamwe, huzuni zetu zitakoma. Kazi yangu ikiisha duniani, nitapopaa juu mbinguni, tukikutana kwenye meza ya fahari, tukiimba na Bwana Yesu. Marafiki, majirani, tukutane, salamu za kimbingu mbingu. Alfajiri si ya kufananishwa kamwe, huzuni zetu zitakoma. Kazi yangu ikiisha duniani, nitapopaa juu mbinguni, tukikutana kwenye meza ya fahari, tukiimba na Bwana Yesu. Marafiki, majirani, tukutane, salamu za kimbingu mbingu. Alfajiri si ya kufananishwa kamwe, huzuni zetu zitakoma. Kazi yangu ikiisha duniani, nitapopaa juu mbinguni, tukikutana kwenye meza ya fahari, tukiimba na Bwana Yesu. Marafiki, majirani, tukutane, salamu za kimbingu mbingu. Alfajiri si ya kufananishwa kamwe, huzuni zetu zitakoma.